Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri ya BALAA LA NDOA la kati ya Binti Kilema na Jini. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Kesho yake asubuhi na mapema, Mama Sandra alishika simu yake kisha akampigia mumewe. Simu iliita mpaka mwisho bila kupokelewa, ndipo hofu ilipozidi kumwandama. Yaani, baada ya kuona hivyo alifungasha mizigo yake na kuondoka ndani ya nyumba hiyo kwa takribani wiki moja, huku akidhani atamkuta tayari Sandra ameshapoteza maisha. Kitendo cha kuondoka kilifanya joka kuhamishia makazi yake nyumbani hapo, huku likiwa na kauli mbiu hii: hii ni haki ya kupata mtoto. Hii ni wiki ya kupata mtoto. Umeona? Hii. Kwa hiyo ile wiki Mama Sandra ameondoka, ile joka nikasema ndio wiki ya kupata yeye mtoto pale. Basi bwana, joka hilo ambalo lilikuwa linatapika chakula muda wote, kila muda, ilifika muda Sandra akauliza, hivi chakula unakitoa wapi muda wote na unakipikia wapi? Aliuliza. Haha, akacheka, nitakufundisha na wewe, ni rahisi sana, joka lilitamka. Baada ya wiki moja, Sandra alianza kunenepa kweli, huku ngozi yake ikizidi kuwa nyororo na kuvutia mpaka mwenyewe akawa anajishangaa, mbona nimekuwa hivi? Basi mnamo siku ya Jumapili sasa, mida ya kama saa 4 asubuhi, Mama Sandra alirejea nyumbani kwake, karudi huku akiwa amepanua pua zake kama ataweza kuhisi harufu kali labda ya uozo wa mwili wa Sandra. Anajua kabisa kwamba kwa wiki nzima niliyokaa mbali sijampelekea chakula yule mshenzi, basi lazima atakuwa amekufa kule chumbani. Lakini cha ajabu, baada ya kuingia ndani, hali ya hewa ilikuwa shwari kabisa. Ndipo alipojiuliza, ina maana bado hajaoza? Alitamka, kisha akachukua funguo na kufungua chumba cha Sandra. Ndipo alipopigwa na butwaa pale kile alichokiona. Basi ama kweli dua la kuku alimpati mwewe. Kwa mshangao mkubwa sana alimuona Sandra akiwa bado yuko hai, huku akiwa amenenepa na kung'aa kweli kweli mithili ya mwanamwali. Yaani alikuwa amenona, mtoto kapendeza. Hey. We utafikiri bi harusi na kwambia mtarajiwa. Wewe chakula ulikuwa unatoa wapi? Alimuuliza. Naishi kwa uwezo wa Mungu tu, Sandra alitamka huku kwa mbali akionyesha sura ya tabasamu. Tabasamu hilo lilimfanya Mama Sandra aone aibu, huku kichwani mwake akijawa na maswali yaliyokosa majibu. Aliondoka chumbani humo kimya kimya, kisha akafungua mlango na kurudi sebleni. Huyu mtoto ana nini? Ina maana wiki nzima hajala alafu kanenepa hivi? Mama Sandra aliguna kwa hofu. Baada ya muda kidogo alimpigia simu mume wake na bahati nzuri alipokea huku akiwa na woga. Hello mke wangu, Baba Sandra aliitikia. Hello, uko wapi mme wangu kipenzi? Alimuuliza. Nilipata emergency kidogo ndio maana ni sikuaga, Baba Sandra alijibu kwa sauti ya aibu. Njoo nimekumisi sana lakini pia naogopa kulala peke yangu, Mama Sandra alitamka. Akasema leo jioni nitakuwa nimefika nyumbani, alitamka. Karibu sana, usisahau zawadi eh? Sawa mke wangu. Basi walikata simu. Baada ya kukata simu, Baba Sandra bado hakuwa na amani, huku akihisi jambo baya linaenda kumpata huko mara baada ya fumanizo kutoka kwa mke wake. Akasema amenimisi kweli au anataka kuniua huyu? Ila ngoja niende, nitaishi kwa tahadhari sana, ngoja niende tu, Baba Sandra alitamka, kisha akaanza safari ya kurudi nyumbani. Anarudi kama ananyata. Mnamo mida ya saa 12 jioni, Baba Sandra akiwa na uso wa aibu sasa, mithili ya kunguni aliyemulikwa na mwanga wa tochi, alifika nyumbani na akapokelewa na mke wake huku akiwa haamini kabisa. Karibu sana mme wangu, alimkaribisha huku akimkumbatia. Asante sana, aliitikia. Kisha wawili hawa wakaingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani tu, huko chumbani kwa Sandra, joka lilitokea, kisha likatapika chakula kama kawaida. Sandra alikula na kushiba, kisha maongezi yakaanza. Sasa muda wa kufunga ndoa na wewe naona umewadia, joka Nuru lilimwambia Sandra huku likitabasamu. Kweli bebi?
Sandra aliuliza huku akiwa hajielewi kabisa, amekufa na kuoza kwa joka hilo. Kweli, sasa nataka kujitambulisha uwazi kwa wazazi wako ili nipate kibali rasmi, joka hilo lilitamka. Hapana, usifanye hivyo. Acha iwe siri, maana wote hawa hawanipendi kabisa. Huenda sio wazazi wangu, maana wasingenifanyia haya, Sandra alitamka huku uso wake ukiwa unatia huruma. Pole sana, tutafanyaje ili tukufunga ndoa? Joka liliuliza. Na kuachia kazi wewe muonaji, tuone utafanyaje, alitamka huku kwa mbali akionyesha sura ya tabasamu. Sawa, haina shida, tutafunga ndoa ya ajabu ambayo itafungiwa humo humo chumbani na kuhudhuriwa na rafiki zangu, joka lilitamka. He, chumbani tena? Itafanyikaje? Sandra aliuliza kwa mshangao huku akiwa ametoa macho. Kila kitu niachie mimi, ndio mimi ndo nitakwambia itakuwa ndoa ya ajabu. Ndio maana nimekwambia itakuwa ya ajabu. Kwa hiyo baba na mama hawatosikia kelele? Sandra aliuliza. Hawatosikia chochote kile, joka lilitamka huku likitabasamu. Naisubiri kwa hamu siku hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunalala wote kila siku eh? Natamani kukujibu muda huu, lakini majibu mazuri tungoje muda ukifika. Sawa bebi? Sawa, nasubiri kwa hamu, Sandra aliitikia huku akitikisa kichwa kwa furaha. Baada ya mazungumzo hayo, wawili hawa walijikuta wanakumbatiana mithili ya mtoto wa nyani amkumbatiavyo mama yake, kisha wakaanza kupeana mabusu moto moto. Ama kweli mapenzi upofu jamani. Sandra moyo wake wote ulihamia kwa joka hilo, huku akiwa yu tayari kabisa kwa lolote kusudi penzi lao liendelee kuchanua. Wakati mambo yakiwa hivyo, huko chumbani sasa kwa Mama Sandra. Mama Sandra alijilaza kifuani mwa mume wake kisha akamwambia, "Mume wangu, najua ulichokifanya sio kizuri kabisa, ila nimekusamehe kabisa, lakini kwa masharti. Lazima utimize sharti hili," Mama Sandra alitamka huku akimwaga machozi ya hisia. Asante kwa kunisamehe. Nipo tayari kutimiza sharti lako, Baba Sandra alijibu huku mapigo ya moyo wake akimwenda kasi. Utaweza kulitimiza? Mama Sandra alimuuliza. Kama lipo chini ya jua naamini nitaliweza, alitamka. Sawa, nimechoka kukaa na kilema ndani. Tangu uondoke sijalala kabisa. Huu ni mkosi mkubwa sana. Unatakiwa kuondolewa mapema sana. Nimejaribu lakini nimeshindwa, Mama Sandra alitamka. Mke wangu, kilema hiki kina siri kubwa na maisha yetu. Natamani kukwambia lakini nitakuwa nimeenda kinyume na matakwa. Hivyo jambo baya sana linaweza kunikuta. Nisamehe kwa hilo, Baba Sandra alitamka. Siri ipi hiyo? Hebu niambie kama kweli unanipenda, Mama Sandra alitamka huku akiwa anampapasa kifuani. Sorry mke wangu, nikikwambia nitapoteza maisha muda huu huu, naomba unisamehe, Baba Sandra alitamka. Unataka uendelee kufanya mchezo wako mchafu eh? Sasa chagua moja, uniambie siri au tuachane, Mama Sandra alitamka kwa hisia. Ndipo Baba Sandra alipoamua kutoa siri sasa. Sijui ili atoe siri. Tusifike huko mke wangu kipenzi. Nakupenda sana zaidi ya kitu chochote kile duniani. Please, nipo tayari kukupa chochote, but sio siri hiyo, maana ndio itakuwa mwisho wangu, Baba Sandra alitamka kwa sauti ya upole. Lakini siri gani hiyo? Mama Sandra aliuliza kwa mshangao. Wakati akiwa anashangaa, Baba Sandra alichomoa kadi ya benki kutoka kwenye waleti yake, kisha akampatia na kumwambia, hii ni zawadi ya upendo wangu kwako. Kuna hela nyingi sana, utatumia kadri utakavyoona mke wangu. Wow, kuna shilingi ngapi? Mama Sandra akafurahi na kwambia. Akasema hela nyingi sana, sijui milioni ngapi, ila ziko nyingi, nadhani ukienda kudraw pale ATM utaona balance. Baba Sandra alitamka. Jamani baby, ndio maana nakupendaga bure wewe, Mama Sandra alitamka huku moyo wake ukifurahi kweli kweli. Nami nakupenda sana mke wangu, Baba Sandra alitamka huku usingizi ukimnyemelea. Baada ya muda si mrefu, wawili hao walijikuta wanapitiwa na usingizi mzito uliowafanya kila mmoja alale kwa staili yake. Kesho yake mnamo majira ya saa 4 ya asubuhi, Mama Sandra aliandaa chai kisha akampelekea Sandra, lakini hakuweza kuipokea, hali iliyozidi kumtisha. Hivi wewe una shida gani wewe? Kunywa chai, alimfokea kwa sauti ya juu. Kunywa chai nimekwambia. Mama, nimeshiba asante, Sandra alitamka huku kwa mbali akihisi kama kichefuchefu hivi kinamwandama. Mama Sandra kwa hasira kali aliondoka na chai hiyo kisha akaimwaga nje, huku akizidi kushangaa kivipi Sandra anaweza kuishi siku zote hizo bila kula, huku akionekana kabisa amenenepa huyu. Hali hiyo ilizidi kumtia hofu, huku muda wote akiwa anavizia kuona Sandra anakula nini, lakini hakuweza kupata majibu. Baada ya muda wa miezi miwili ya penzi zito la Sandra na Joka Nuru, tumbo la Sandra lilianza kuchomoza huku akianza kutapika, hali iliyomtisha Sandra. Mbona siku hizi niko hivi? Alijiuliza huku akiwa amejishika mgongo. Baada ya joka kuwasili chumbani humo, lilitabasamu huku likibusu tumbo la Sandra. Nilikuwa nimekumisi sana kipenzi changu. Naona mambo mazuri sana, joka lilitamka. Yaani natapika na kujisikia kichefuchefu, Sandra alitamka. Usijali, hali hii itakata yenyewe mara baada ya muda si mrefu, joka lilitamka. Kwani shida ni nini? Maana tumbo langu linazidi kuongezeka, Sandra aliuliza. Tayari una mimba yangu na muda si mrefu utanizalia mtoto. Jibu hilo. He, nina mimba? Alishangaa. Ndiyo, kwani huoni? Ah, mimi sijui, nilikuwa sijui. Kwa hiyo mtoto atafananaje? Haha, sina majibu ila tungoje ujifungue. Jamani, alitamka kwa mbali. Sasa kuhusu kufunga ndoa nadhani ifanyike tayari ukishakuwa na mtoto. Sasa hivi mimi nimechoka kulala peke yangu. Kuna mambo yameingilia kidogo. Sawa kipenzi changu, haina shida. Muda si mrefu joka lilitapika chakula kisha likaagana na Sandra. Wakati Sandra akajazwa mimba na joka, mama Sandra bado aliendelea kufuatilia maisha ya Sandra, lakini hakuweza kupata jibu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.